Hello, it is me again Kaka wa Madhabahuni, wengine wanapenda kuniita Apostle Alex. Sasa nataka niseme na mwanamke mmoja. Una uwezo wa kutengeneza ndoa yako kwa kupitia chakula. Unajua nyakati za chakula sio nyakati za hoja ngumu ama hoja nzito. Hapa ndipo ambapo wanawake wengi wamepoteza ndoa zao, wamepoteza maisha yao na baki kusema yani ndoa sijui nini, kwa sababu walitumia nafasi zingine vibaya. Ukisoma shuleni kwenye Kiswahili unakutana na kitu kimoja kinaitwa rejesta. Basi rejesta unapata kujua kuna rejesta za mtaani, kuna rejesta sijui za hospitalini, kuna rejesta za kanisani. Sasa ujinga mkubwa ni upi? Ni pale ambapo rejesta ya mtaani ukaipeleka kanisani, hapa watu watakushangaa. Basi nataka niseme na wewe mwanamke mzuri ambaye uko unanisikia, ili ndoa yako idumu, jua rejesta ya chakula ni lugha gani ambayo inatakiwa itumike, kwa sababu katika chakula ndipo ambapo tunatengeneza. Ifahamike, chakula huwa ni kitamu, tunakula ili tupate kuongezeka mwilini ama kupata afya, lakini maneno ambayo wanaume wenu wanapata sio ya afya kipindi cha kula. Na hapo ndio maana unakuta mume wako hajuagi thamani ya mapishi yako, anabakia kusema tu hadi mwanamke anapenda kulalamika sana. Hivi nataka nikwambie, wakati wa chakula, please, mtu wa Mungu, jifunze kwa Esther alipoandaa msosi akamwita mume wake majina mazuri, akamwita mfalme majina mazuri, e bwana wangu. Ay, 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 ni mfalme linaona linaitwa e bwana wangu, huku sijui lilikuwa linakata tonge, I don't know. Sema e bwana wangu, E bwana wangu. Mfalme likakuta linakurupuka, likamwambia Malkia Esther, sema chochote malkia wangu, hata nusu ya ufalme nitakupatia. Why? The way alivyojua kukitumia chakula. The same ukienda kwa Abrahamu, ukienda kwa Abrahamu utakutana alivyotumia chakula kupata majibu ya kumpata Isaka. Kumbe katika chakula tunaweza tukapata majibu ya aina nyingi. Sasa wewe unatumia chakula kuleta ugomvi. Sikiliza mwanamke mzuri ambaye uko unanisikiliza mahali hapa, tumia chakula kutengeneza ndoa yako. Wakati wa chakula ongea maneno matamu. Una uwezo, una nguvu kwenye sauti ambayo Mungu amekupatia. Hakuna mwanaume anayekaza katika sauti ya upendo, katika sauti ya unyenyekevu, katika sauti ya utiifu. Sauti ya utiifu huwa inashusha nguvu zote za mwanaume na kuwa kadogo hivi. Kawaulize majambazi wakubwa walikamatwa kwa nini? Kwa sauti. Itumie nafasi vizuri sana ya chakula kuongea na mume wako, kutengeneza ndoa yako. Nafasi ya chakula usianze kusema wewe unatoka na fulani, nimesikia sijui nini. Unavunja ndoa yako, mtu wa Mungu. Make sure wakati wa chakula unaambia watoto kaleni hivi, nataka kusema na baba yenu. Unaangalia mume wangu, pole na kazi, karibu nyumbani kwako mfalme wangu, sijui nini. My dear, maandiko yamesema ya kwamba tamaa ya mwanamke itakuwa kwa mumewe, naye mumewe atamtawala. My dear, unapojisusa mwanaume anajiona kama amekutawala hivi, unakuta kama alikuwa na visenti mfukoni anakupa. Sasa endelea wakati wa chakula kuleta maneno yako. Barikiwa na Mungu akubariki. They call me Kaka wa Madhabahuni, wengine wanapenda kuniita Apostle Alex. Nafasi ya chakula hutumika lugha nzuri, maneno matamu, ili kususa presha za waume wenu, kususha mahangaiko ya waume wenu na kuwaweka mioyo yao sawa, ili waone wana nafasi juu ya maisha yenu. Kajifunze kwa mamalishe wanaopika, sijui karibu, sijui nini, yani wanahangaika, wanajisusa. Ndio maana mume wako anahama nyumbani, kodi ya nyumbani anapeleka kule. Barikiwa na Mungu akubariki.